Yafuatayo ni matokeo ya upigaji wa kura wa kumchagua mbunge wa jimbo la Kinondoni. Walioandikishwa kupiga kura walikuwa 2,000, walikuwa 26,000, walikuwa 264,055. Waliopiga kura walikuwa 45,454. Kura zilizoharibika ni 587. Kura halali ni 44,867. Sasa matokeo ni kama ifuatavyo. Naomba nikae. UMD wamepata jumla ya kura 15. Mwajuma Not wa UMD kapata jumla ya kura 15. Malisa Fataeli wa TLP amepata jumla ya kura 14. Mwangosi Joel wa SAU amepata jumla ya kura 11. Mohamed M. Mohamed wa NRA amepata kura 15. John Mboya wa Demokrasia Makini amepata jumla ya kura 10. Mary O. Mpangala wa DP kapata kura 21. Ali Abdalla wa Tadea kapata kura 97. Ashiri Chiwendu wa UFP kapata kura 12. Mwanjolele Daudi wa CCK kapata jumla ya kura 129. Rajabu Salumu wa CUF kapata kura 1943. Mwalimu Salumu wa Chadema kapata jumla ya kura 12,353. Mtulia Maulid Said wa CCM kapata jumla ya kura 30,247. Sasa kwa matokeo hayo, kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2015, namtangaza Mtulia Maulid Said kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jimbo la Kinondoni. Nawashukuru hasa wale waliojitokeza siku ya tarehe 17 kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kwenda kuchagua mbunge wao, kuchagua mbunge ambaye wanaamini atashirikiana nao kuwaletea maendeleo. Kwa hili nasema nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Kinondoni. Lakini pili, niwashukuru wadau wote walioshiriki katika zoezi hili, nikianza na wanausalama, viongozi wetu, vijana wetu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama kwa juhudi kubwa waliofanya kuhakikisha uchaguzi wetu unafanyika kwa amani na usalama, kwa uhuru. Lakini pia niwashukuru Tume ya Uchaguzi kwa umakini waliouonyesha kuhakikisha tumefanya chaguzi zetu, tumemaliza salama. Naamini kwamba kila mtu atakuwa ameridhika Ya kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki, lakini kushindwa ndio kawaida ya ushindani, kwamba tulipokuwa tumeanza mchakato huu lazima miongoni mwetu apatikane mmoja ambaye atapewa dhamana ya kwenda kuwawakilisha Watanzania, atapewa dhamana ya kushirikiana na Watanzania kuwaletea maendeleo. Lakini pia niwashukuru wanahabari kwa jitihada kubwa mlioifanya, na hasa kwangu binafsi, kwa sababu nilikuwa naongea kwenye mikutano ya hadhara na watu wachache ukilinganisha na idadi kubwa ya Watanzania. Japo mikutano ilikuwa inaonekana imejaa, lakini ukilinganisha na idadi ya wapiga kura bado idadi iliyokuwa inakuja kwenye mikutano ni chache. Lakini kwa kutumia vyombo vyenu vya habari mmeweza kufikisha sera zangu, mmeweza kufikisha vipaumbele na dhamira yangu ya kuwatumikia wana Kinondoni. Naamini kwa msaada wenu imepelekea na mimi kupata nafasi hii. Lakini pia niwashukuru wagombea wenzangu waliojitokeza takriban 12, na hii ni dalili ya kwamba nchi yetu imekomaa kwenye demokrasia. Vyama vilipata fursa kushiriki kwenye uchaguzi huu, wanachama kwa maana ya wagombea walipata fursa kushiriki. Wapo waliofanya kampeni za mikutano ya hadhara, kampeni za nyumba kwa nyumba, kampeni za kunadi kutumia vyombo vya habari. Kila mtu alishiriki kwenye uchaguzi huu kadiri alivyoona inafaa. Kwa hiyo wanakinondoni walipata fursa ya kuchagua. Kama ingelikuwa kuna ufinyu wa wagombea, wangeminywa, wangekosa fursa ya kuchagua. Lakini kwa hiki kitendo cha kwamba vyama vyote vilishiriki, kwa hiyo kila mwanakinondoni alipata chaguo, na ndio maana umeona kwenye matokeo vyama vyote karibu vimepata kura. Tunatofautiana idadi ya wingi, lakini hakuna chama kilichokosa kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu bali kwa uzito wa hali ya juu, nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa baraka hii na kuonyesha imani kubwa sana kwangu, japokuwa si mkongwe sana kwenye chama. Nimeingia chama tarehe 4 Disemba 2017, lakini chama kikanipa ridhaa, kikaniamini kupeperusha bendera. Nawashukuru sana, hatimaye nimeshinda kwa kuwa waliniamini. Kwa